Katika maswali magumu sana kujibu ni ya mahusiano. Kwa sababu kuna mwingine yuko kwenye ndoa, ukimuuliza sasa, yaani sina kama nimeoa au sijaoa.
Aya, ana mtu, ana boyfriend, ana mchumba.
Yes. Asi kanisani haturuhusu hivyo vitu.
Ah ah.
Mambo ya na boyfriend.
Ah ah, chief, this is Church on Fire.
Yes.
Na ndo hapo inabidi tuongee. Huwezi ukaingia kwenye ndoa kama hujapitia mchakato wa boyfriend girlfriend, kama hujapitia mchakato wa uchumba.
Yes. Kwa Church on Fire.
Exactly, kwa Church on Fire.
Kwa Church on Fire. Sawa, hiyo kwa Church on Fire hamna shida. Chief, kuna taratibu kwenye kanisa. Mimi nimeokokea kanisa inaitwa Mito ya Baraka.
Yeah.
Mito ya Baraka, chief, huruhusiwi sio tu unavyosema eti boyfriend girlfriend. Kwanza umetangaza uchumba, si ndio?
Yeah.
Na mtu kanisani kabisa. Lakini hakuna ruhusa ya vikao vya mtu be.
Sasa nitajuaje?
Yaani wewe na mtu ni lazima aongezeke na mtu mwingine hapo.
Kwa hiyo ukimuelewa dada unafanyaje? Unaenda kumwambia mchungaji?
Ukimuelewa binti pale, unachofanya unatafuta barua, unajaza.
Yeah. Ah, jamani, hizo ni enzi za kidiji.
Chief, achana na hiyo biashara. Wewe unaleta, wewe si unaleta mjini.
Ah, hiyo ni analogy sijui
Sasa utaratibu ndio huu.
Unamwandikia barua.
Unaandika barua Unampelekea mchungaji kwa baba, mimi kuna binti yako nimemuelewa, nikinywa maji namuona kwenye glass, roho yangu imemuelewa, imemzimia, imempenda, imemfia fia, imemzimikia kia, na ndio maana nakuandikia.
Ehe, alafu unapeleka kwa mchungaji.
Ne?
Mtoto geti kali.
Alafu ukishamaliza unaikunja, unamkabidhi askofu.
Ehe.
Askofu anaiangalia.
Sasa kama askofu ana upendeleo, ana mtoto wake wa mjomba ambaye hajaoa na yule binti amemuelewa, ile barua si anakuchinjia baharini?
Hawezi. Aya, kwani wewe kwa akili yako, kwani wakati Yakobo ameenda pale kwa Laban alivyoletewa,
Of course. Lakini ndo alipiga miaka 7 mingine.
alijua kama amebadilishiwa kujua?
Baadaye sasa ndo later, too late.
Ndio sasa unapoandika barua unamtaja jina, Bishop, Bwana Yesu asifiwe, nimemuelewa binti yako Lilian Abel Mwasha.
I say.
Umeelewa? Sasa unasema atampa nani? Sasa nani mwingine anaitwa Lilian Abel Mwasha?
Ah, sasa anachukua mwingine yani. Si ndo yale yale Lea na Rachel, Rachel na Lea.
Hamna hiyo taratibu.
Anasema uko yani yes.
Kwa hiyo huu ni wakati mzuri ambapo najua haya tunaweza tukakutana nayo labda kwenye maswali na majibu leo.
Yes, and it's good. It's good to talk about this kwa sababu kanisa sasa hivi jamani, watumishi wa Mungu ambao mnatutazama, maisha kidogo yamebadilika.
Yes. Hamna.
Kaka amemuelewa dada, waongee kwanza alafu ndio waje. Of course.
Maisha yamebadilika, Biblia iko pale pale.
Hallelujah.
Acha kurahisisha vitu. Maisha yanabadilika, kila kitu kinabadilika, Biblia iko pale.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
All right. Kwa wewe unayetutazama.
Na kabla ya kwa wewe unayotutazama, na ili jambo la kurahisisha rahisisha vitu hili ndio linapelekea crisis kubwa sana makanisani. Kuna ujauzito fulani.
Kwa hiyo sasa hapo hapo walokole ndio hiyo shida. Yaani hapo ndio tunapokoseaga. Kwani mwanaume akimfuata mwanamke na kumwambia binti unapendeza, twende kwa mchungaji wako, ameshamwekea ujauzito.
Sasa ngoja nikwambie hiyo yote sasa nisikilize nikwambie, kwa level hii tuli Chief, unajua unajaribu kujustify vitu.
Huo ni ujauzito tayari. That is where the problem is. Mimi sielewi.
Ukweli ni kwamba kizazi hiki ukikutana na binti barabarani, ukimuelewa naye akikuelewa, ni unaomba namba, ukipewa amekubali.
Yes, yes. Hapana. Kama ameokoka, no, hapo unakosea. Kama ameokoka, ata ukiomba namba atakubali, atakwenda atamwambia mchungaji wake, Masanja ameniandikia message.
Hiyo sasa ndio unasema.
Huyo ndio binti aliyekuzwa na maadili ya kidini.
Hiyo ndio haitokei. Yaani nimuombe mtu namba eti aende kwa mchungaji, Masanja aliniomba namba. Huyo sasa utakuwa umetongoza mtu hana akili vizuri. Serious.
Yaani unaenda unamueleza kwamba Masanja aliniomba namba, na wewe kama ana roho wa Mungu. Ndio maana tunawaambia wazazi, nawaambiaga kila siku, wekeni mioyo ya watoto wenu kwa Bwana. Mtoto akiwa ndani ya Bwana hawezi kwenda uchochoroni na mtu ambaye amemwandikia message.
We.
Atakuja kwako na kukuelezea, atakuelezea.
Biblia inasema ikimbie, ikimbie zinaa.
Ukimbie kwani unakimbia kupokea simu ni zinaa.
Kimbia. Chief, hicho unachosema kitoka eti wekeni watoto wenu mbele za Bwana. Biblia inasema kimbia.
Ukichati umefanya zinaa, mwanaume amekuelewa, asante dada nini, okay umenipenda sawa, mama huyu ananipenda, ninafanyaje, ninajibuje? Kwanza mama yako anakusaidia kukujibu kwa maombi, anamcheki jamaa kwa maombi, kwa maombi tunasaidiana.
Hamna hiyo hamna. Yaani msichana, tuongelee uhalisia.
Hey,
Msichana anatumiwa message, aende kumuuliza mama cha kujibu.
waliookoka wanafanya hivyo, wapo waliookoka wanafanya hivyo.
Chief. Hiyo ni waliookoka wanaweza kufanya hivyo, lakini ni aliyeokoka ana shida ya akili.
This is Church on Fire.
Serious.
Hii kitu haitaisha.
I'm telling you.
Lakini mimi jamani, mambo ya kuwaingiza wachungaji ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Aishi. Sisi tunaruhusu wachungaji wahusishwe kwa sababu tunaamini hilo jambo ni la kiroho, linahitaji prayer.
Sawa, sikatai.
Hata mahusiano Kabla uanze huo uchumba unahitaji maombi. Hizo biashara za shortcut huwaga zinatugharimu. Sasa tufanye hivi.
Kwa hiyo tusiombwe namba.
Tufanye hivi chief.
Unaongea na watoto wa kiume wasiwaombe namba vijana. Haya, kama waombe namba wanafanyaje?
Ninachojaribu kusema hivi, mnaotufuatilia na kutusikiliza hadi hivi sasa hivi tunavyozungumza, hadi hapa tulipo, tubaki kwanza, mtumie style mnayotumia kwanza, hivyo hivyo muendelee kwanza, stop there, alafu tutarudi hapa baada ya Hekima time.
Lakini msifanye zinaa. Muendelee na hiyo style lakini msifanye zinaa.
Hiyo ya kusema chief.
Wewe binti unayenisikiliza, usikubali kulala na mwanaume kabla ya ndoa. Usikubali. Message imefika, unaenda kwa Bwana, unaenda unamwambia mama au mchungaji fulani ameniandikia message, umenielewa? Na kwa sababu una roho ya Bwana atakwambia ukweli. Haya mambo ya kwenda kutongozewa na mchungaji, eti mchungaji anakwenda alafu anaenda kumwambia mchungaji, hiyo sawa, sikatai, ni system za kanisani, lakini wewe kama dada usikubali kwenda kichochoroni na mwanaume. Lakini message mwenzangu, kama namba toa. Ushanielewa mwanangu? Toa namba ndio hapo utakapoolewa. Atoe namba.
Haya.
Toa namba.
Ukiacha kipindi hiki cha Church on Fire, huyu dada pia anafanya kipindi kinaitwa Women's Matter. Kuna content amechanganya hapa za Women Matter. Ameziweka hapa tuende naye tu kwa utukufu wa jina la Yesu.
This is Church on Fire.